Hapa tumeweza kuokoa watu 6 ambao hali zao zilikuwa za kuridhisha, wametoka hapa wakiongea. Lakini nimesema tumetoa pia, tumeokoa watu 4 ambao hali zao hazikuwa nzuri. Sasa anayethibitisha nani kupoteza maisha ni daktari, kwa sababu tulikuwa tukihangaika kwa ajili ya kutengeneza njia iwe nyeupe, magari yaendelee kupita. Sasa tutakwenda hospitali, tutakuja na taarifa rasmi.
Naitwa Dr. Rita Lyamuya, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Siku ya leo tumepokea taarifa za kutokea kwa ajali kati ya lori na ice, na tuliweza kufanya utaratibu wa kupeleka ambulensi zetu pamoja na watumishi katika eneo la ajali, wakaenda kushirikiana pamoja na askari. Hospitali tumepokea majeruhi 6 pamoja na maiti 4. Katika maiti kuna maiti mmoja ya mwanamke na wengine ni wanaume, na waliojeruhiwa mmoja ni mwanamke na wengine wanne ni wanawake, ni wanaume, lakini kuna mmoja ambaye ametibiwa na kuondoka. Kwa hiyo jumla ni 10. Kwa hiyo wameshapata nani ile matibabu ya awali. Kuna wengine ambao wamevunjika, wengine wamepata majeraha sehemu mbalimbali na hali zao zinaendelea kushughulikiwa.
Mlela. Ajali ilivyotokea, hili lori tulikuwa tumetangulizana nalo liko mbele yetu, sisi tuko nyuma. Mwendo ulikuwa wa kawaida tu, haikuwa na mwendo mkali. Sasa kilichotokea, lile lori lilikuwa linavuta tela, ina maana hii tela imechomoka kwenye maungio kati ya gari na tela. Kwa hiyo ili nani tela likapoteza mwelekeo, likayumba. Sasa sisi ndio tukaja tukaligonga ili bodi ili nani ili tela hili. Mimi nimejikuta niko nje tu, sijui hata nani aliyenitoa. Nashukuru kwa kweli, namshukuru Mungu.